Habari, karibu. Naitwa Teacher Mengi, ni mwalimu wa Kiingereza, anafundisha Kiingereza Advance na Beginners. Leo nakuletea English Advance ambayo wanazungumza ndani ya Uingereza kwa muda huu. Leo nakuletea maneno matatu muhimu sana ambayo kikawaida unaweza ukashindwa jinsi ya kuzungumza kwa Kiingereza, ukatafuta sentence ndefu sana, wakati wenyewe ndani ya London wanaongea kwa sentence fupi kabisa au kwa maneno mafupi kabisa. Neno la kwanza nakuletea leo, la kwanza tunasema with any luck. Wenyewe wanatamka with any luck. Tunaposema Kiswahili tunasema with any luck. Wenyewe wanatamka with any luck. Unaposema with any luck, kwa mfano sentence, kwa mfano kwa Kiswahili unaweza ukasema with any luck, labda kama Mungu atanijalia katika hilo, au kama itakuwa bahati yangu, au kama nitajaliwa na Mungu itakuwa hivyo. Kwa hiyo unasema with any luck, kama nitabahatika, kama hope yangu itakuwa hivyo kama ninavyotaka, utasema with any luck. Kwa mfano, with any luck we shall arrive on time. With any luck we shall arrive on time. Kama tutabahatika tutawasili muda mwafaka. With any luck we shall get married by next year. Okay? Kama tutabahatika, kama Mungu atajalia katika hilo, tutaoa wiki inayofuata. Kwa hiyo with any luck. Kwa hiyo wazungu wanasema with any luck. Katika kutamka lazima useme with any luck, lakini unaweza kusema with any luck, lakini nasema with any luck. Neno la pili nakuletea all goes to plan. All goes to plan. Lakini wenyewe wanasema all goes to plan. All goes to plan. Jinsi unavyotamka. Hii all unaijumuisha na goes. All goes to plan. All goes to plan. All goes to plan. Kwa mfano, kama plan, if all goes to plan. If all goes to plan. Kama malengo yangu yatakwenda kama nilivyoyapanga. If all goes to plan. Kama malengo yangu yatakuwa kama nilivyoyapanga au kama ninavyoyataka, kitatokea kitu fulani. Kwa mfano, if all goes to plan, I shall go to London. If all goes to plan, I shall pass my exams. If all goes to plan, I shall play football. Kama malengo yangu yatakwenda kama nilivyopanga, nitacheza mpira. Neno la mwisho tutatumia way up. Way up. Way up ni neno ambalo wanatumia wazungu kumaanisha kwamba way up, kwa mfano kama ingetokea, yani huna uhakika juu ya jambo. Way up. Unaposema way up, hujui kwamba ufanye kipi au kingine chake. Kwa mfano labda una safari ya kwenda Morogoro, alafu una safari ya kwenda Dodoma. Unafikiria sasa. You are weighing up. Una uhakika kwamba utakwenda wapi, utakwenda wapi. Kwa hiyo bado upo njia panda pale. Unasema you are mind up, you are making mind up. Kwa maana bado unafikiria zaidi. Kwa hiyo unasema way up, I'm weighing up. Kwa mfano wa sentence naweza nikasema I'm weighing up whether to study in Dodoma or Morogoro. Kwa maana bado hujajua, labda umepata chuo Dodoma, chuo kingine kiko Morogoro, lakini wewe huna uhakika kwamba unataka utakwenda wapi. Kwa hiyo way up inatumika kwa wazungu, wanasema I'm weighing up. Ukisema I'm weighing up whether to study in Dodoma or Morogoro, kwa maana you are weighing up, it means you are making your mind up. Unaanza kufikiria kwamba niende Morogoro au niende Dodoma. Hayo ndio maneno matatu ambayo nimekupa leo ya Advanced English ambayo wanazungumza ndani ya London. Isiwe ngumu sana kwako kutafuta sentence ndefu sana ukatumia hayo maneno, utakuwa umemaanisha kwa maana fupi ambazo nimekupa. Naitwa Mwalimu Mengi, napatikana YouTube, utaandika Elimu Kiganjani. Usisahau kulike, usisahau kusubscribe na kushare pia. Thank you. Asante sana.